Maonyesho ya wakulima Nane Nane ambayo kitaifa mwaka huu yatafanyika mkoani Lindi yameanza rasmi hii leo, huku idadi ya mabanda yanayoshiriki maonyesho hayo yakiwa yameongezeka kutoka washiriki 170 mwaka jana na kufikia washiriki 190 ambao wengi wao wanaonyesha bidhaa za kilimo pamoja na ufugaji kwa ajili ya kutoa elimu.
Akiongea na waandishi wa habari katika viwanja vya maonyesho hayo, mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Mwantumu Maiza amesema wananchi wanatakiwa kutumia fursa hiyo kwenda kujifunza masuala mbalimbali kuhusu namna ya kuboresha kilimo ili kuwa cha kisasa.
Ndani ya maonyesho haya kuna zaidi ya kilimo na mifugo. Tunao pia wataalamu wa utafiti, tunao taasisi za kifedha, tunao wataasisi wa huduma mbalimbali za afya ya binadamu, afya za wanyama na kadhalika. Niseme madhumuni ya Nane Nane ni kusogeza maonyesho haya kwa wananchi, na ndio maana sasa hivi yanafanyika kwenye kanda na kitaifa. Lindi na Mtwara tumepewa heshima hiyo. Asilimia 80 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima na wafugaji. Kwa pamoja wakienda kwenye maonyesho haya kwenye kanda zao watajifunza mengi na kupata.
Naye meneja uhusiano wa kampuni ya Tigo ambao ni wadhamini wa maonyesho hayo, John Wanyancha, amesema kupitia mtandao wa kampuni ya Tigo wakulima wataweza kupata elimu ya kuwawezesha kutambua fursa zilizopo kwenye kilimo, hususan bei za mazao, pembejeo za kilimo na utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya kufuatilia majira ya kilimo.
Tigo kwa mara nyingine tunadhamini maonesho ya Nane Nane mwaka huu yanayofanyika kitaifa mkoani Lindi na Mtwara. Na kama ilivyo kawaida, sisi kampuni ambayo tunaongoza kwa ubunifu mkubwa, mara hii mwaka huu tunakuja hapa Nane Nane tukiwa na huduma mbalimbali, lakini kubwa katika zote na ambayo ni muhimu kwa sekta ya kilimo ni huduma yetu itwayo Tigo Kilimo. Huduma hii ya Tigo Kilimo ni huduma ambayo inampa mkulima uwezo wa kupata taarifa kupitia simu yake ya mkononi, taarifa inayohusu kilimo. Mathalan, kupitia Tigo Kilimo mkulima anaweza kupata taarifa kuhusu upatikanaji wa pembejeo, anaweza kupata taarifa kuhusu utabiri wa hali ya hewa. Kama unavyofahamu, mkulima ili aweze kuandaa shamba lake na kuanza kupanda, lazima apate taarifa iliyoko sahihi kuhusu ni lini mvua inaanza kunyesha.
Uzinduzi rasmi wa maonyesho hayo yanayotarajiwa kuendelea hadi siku ya kilele chake Agosti 8 mwaka huu utafanywa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda siku ya Jumatatu.